Mtazamaji, kwa kawaida mimba huchukua siku 280 au ukipenda wiki kama 40 hivi, alafu mtoto anazaliwa. Lakini mwanadada huyu kwa jina Beulah Hunter kutoka Marekani aliweka historia kwa kuwa mwanadada aliyebeba mimba kwa muda mrefu zaidi duniani. Beulah Hunter mwaka 1945 alibeba mimba kwa siku 375, yaani mwaka mmoja na siku 10, na akamzaa mtoto msichana kwa jina Penny Diana. Madaktari hawakuelewa ilikuwaje. Yule mtoto alikuwa kilo 3.4 na akawa na afya tu vizuri. Kwa hivyo inawezekana hata kama wakati umefika na bado tulia, labda utavunja historia ya Beulah Hunter. Sarafina,
Siku nyingi sana.
375 na mtoto yuko sawa, na mtoto yuko sawa tu.
Aha. Kisha akajifungua. Aha. Wa kike wa kiume?
Kitu cha ajabu hicho. Wa kiume, wa kike ambaye anaitwa Penny Diana. Ya, na mambo yakawa mazuri sana.
Ah, vizuri sana.
Tutakomea hapo kwa leo basi. Tutakutana tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi, lala unono.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na usiku mwanana.